Hey, ladies and gentlemen, hii ni Mashuti Review, nami naitwa John Mwonga na wenzangu yo Mashuti Review kila siku inarushwa kwenye Hot Chamber TV hapa hapa YouTube.
That's David.
Unaweza kusubscribe hapo chini na uka comment. Leo tumekutana na video ambayo imeweza kutrend na kuvunja rekodi ya kuangaliwa sana ndani ya siku chache kibongobongo. Kwa rekodi zilizovunjwa hapo nyuma, tulikuwa tuna rekodi chache kuwa kuna nyimbo nyingi za Diamond Platnumz ndizo zilizovunja, lakini kibongobongo nyimbo ya Ali Kiba Seduce Me ni nyimbo ambayo imevunja rekodi kubwa sana na Afrika kwa ujumla. Last time alikuwa anaongoza Wizkid kwa kuvunja rekodi kwa nyimbo yake kuangaliwa sana, lakini Ali Kiba amekuja kuvunja rekodi aliyoweka Wizkid. Sasa tumeona hili nalo ni jambo tunahitaji kulijadili na kuongelea, ni kitu gani ambacho mkitumia Ali Kiba na ni vitu gani ambavyo vimempush Ali Kiba nyimbo yake ikaweza kuwa kubwa na kufika eneo kubwa. Hansi, wewe unaonaje kuhusu hili swala?
Okay, let's start na vishawishi vilivyofanya watu wengi waipende video ya Ali Kiba ya Seduce Me. Kwa sababu hadi sasa hivi ina siku 3 tu mtandaoni.
Yeah, sure. Sure.
Imetolewa tarehe 25 Agosti na leo tarehe 28 Agosti.
Sure.
Na ina viewers zaidi ya milioni 2.1.
Yeah, sure.
Ambayo ya Diamond Platnumz hadi sasa hivi nimecheck ina viewers 1,300,000.
Sure.
Kwa hiyo wamepishana kama 800,000 hivi.
Yeah, Ali Kiba ameweza kuvunja rekodi ambayo iliwekwa na Wizkid, Diamond Platnumz.
Yeah.
Diamond kwa Tanzania.
Yes. Yaani actually Diamond ndo msanii peke yake Tanzania ambaye video zake akiupload huwa zinaangaliwa na watu wengi kwa muda mfupi.
Sure.
Ya, lakini sasa hivi hii record imekuja kuvunjwa na nani? Ali Kiba.
Wewe unadhani ni vitu gani ambavyo vimechangia Ali Kiba kuweza kuvunja rekodi za watu wote hao walizozifanya?
Okay. Cha kwanza kabisa ningesema kwanza ni creativity ya video ya Ali Kiba ipo fresh.
No. Yeah, Ali Kiba amefanya hii video kwa creativity kubwa kwa maono yangu.
Yes. Yeah.
Lakini lazima unajua kuna mambo anaweza kafanya akapush ile nyimbo ikatazama, kwa sababu kuna video nyingi zina creativity.
Yeah, sure. Yeah, exactly.
Wewe unahisi ni mambo gani ambayo anaweza kama amefanya hii video ikawa ni kubwa kwa kiasi hicho, kwa nini video iangaliwe sana?
Yes. Okay. Na as I said kwamba jambo la kwanza ni ujuzi aliotumia Ali Kiba. Na jambo la pili kwamba Ali Kiba alikuwa hayupo mwenye game kwa muda fulani hivi.
Ujuzi, yeah. Sure.
Yaani muda mrefu alikuwa hajatoa nyimbo, hajasikika kwenye radio, hajatoa video. Kwa hiyo alivyotoa ikawadaka ile attention mashabiki mbalimbali kwamba okay, Ali Kiba as a something new, so let's check.
Lakini yote hayo hauko nje ya mada, na yote hayo unahisi ni point ambazo ni za msingi, ni point zinazoeleweka.
Yeah.
Lakini kwa mambo matatu machache mimi nahisi ni mambo ambayo yamempusha Ali Kiba kuweza kuonekana sana kwenye kioo cha YouTube.
Yes. Yeah.
Jambo la kwanza ni Fresh ambao Fresh Remix imeweza kumfanya Ali Kiba kuonekana kwa sababu alivyochanwa akatweet na alivyoachia ngoma yake akahitaji kuona kitu gani alichoimba mle ndani.
Fresh. Yes, exactly.
Huenda anaweza kama amemchana Diamond Platnumz au amechana Wasafi, lakini ikawa ni controversy.
Yes. Yeah, yes. Yeah.
Ikawa ni tofauti kabisa Ali Kiba alichokifanya, na ikawa ni video nzuri na ikafanya watu wengi waweze kutazama. Kitu cha pili ambacho kimefanya Ali Kiba aweze kutazamwa sana ni kwa ile nyimbo ya Diamond. Diamond kwa sababu baada ya ile nyimbo ya kwanza ya Fresh Remix naye akaachia kichupa kingine cha, inasemaje nyimbo yake?
Yes. Zilipendwa, zilipendwa.
Zilipendwa.
Yes.
Alivyoachia Zilipendwa, watu wakawa wanahitaji kufananisha Zilipendwa na nyimbo ya Ali Kiba.
Yeah.
Kwa hiyo bado wakawa wanazidi kumweka kwenye peak na kuendelea kutazamwa kwa nguvu.
Yes. Yes.
Sasa wakawa wanampa kiki zile zile za Harmorapa, yani vile alivyokuwa anapanda juu nini.
Yeah, exactly.
Na jambo la tatu ndio hiyo ile interval ya muda ambao amekaa sana Ali Kiba bila kutoa nyimbo. Na hisi hivyo ndo vitu.
Yes. Na no, kuna jambo la nne tena kwamba hii nyimbo ya Seduce Me imeonekana kwamba imependwa sana na ladies na wanawake.
Naam. Sure.
Kwa hiyo wanawake wamekuwa wakiposti Instagram, wakiposti videos, wakiposti clip mbalimbali, hicho kikapelekea watu kuwa interested na nini na ile nyimbo. Kwa hiyo wamesearch YouTube, wamecheck.
Hata team mimi nahisi team hizi zimesaidia sana, Team Kiba, Team Mondi.
Yeah.
Oh, unajua always nyimbo za Ali Kiba, nyimbo za Diamond Platnumz, nyimbo za nani? Nyimbo za Ali Kiba Watu wengi wanaoangalia, naweza nikasema hususan nao ni Team Mondi, nusu yao, 90% ya Team Mondi wanaangalia nyimbo za Ali Kiba kwa sababu they want to compare nyimbo ya Ali Kiba na nyimbo ya Diamond. Pia hata nyimbo za Diamond na pia na zenyewe asilimia kubwa zinaangaliwa na team Ali Kiba ili wapate vya kumkosoa.
Alikiba, yes.
Kwa hiyo naweza nikasema hizi nyimbo, kwa hivyo vitu vinne tulivyoweza kuvijadili ni vitu ambavyo vimechangia sana hizi nyimbo kuwa kubwa kwa ukubwa huo ambao tunaona sasa. Lakini mi nahisi itafika time nyimbo hizi zitastaki na zitaanza kwenda taratibu. Ndio hicho kitu ambacho nadhani.
Yes. Na ninachofurahi sana hadi sasa hivi kwamba ushindani unafanya mtu awe creativity.
Sure.
Yeah, kwa hiyo ushindani sometimes ni mzuri sana. Ushindani wa maendeleo kwenye mziki ni mzuri. Kwa hiyo ninapenda uadui wao uendelee hivi hivi.
Kwani Ansi wewe ni timu gani?
Mimi ni timu Ali Kiba Mondi. Mashuti.
Mashuti kama kawaida, unaweza ukasubscribe na kupitia kwenye website yetu ya hotchamber.com. Pia unaweza kusubscribe kupitia Hot Chamber hapa hapa YouTube na ukapata kujua vitu vingine zaidi.
Thank you guys, we love you.
Okay.
Kwa updates mbalimbali unaweza kusubscribe kupitia YouTube Hot Chamber TV. Pia unaweza kutupata kupitia Instagram pamoja na Twitter @hot_chamber.